Bwana Yesu atukuzwe, watu wa Mungu. Leo hivi niko mahali hapa ili kuweza kuambia watu wanayempenda Yesu, kwa sababu nasema Bwana Yesu atukuzwe kwa sababu imeandikwa katika maandiko. Dunia watu wengi wamepotea sana kwa sababu walimkataa Yesu, wanamtaja lakini hawampendi huyu Yesu. Na leo hivi niko katika kitabu cha Warumi 1:21 inasema ya kwamba walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu, bali walipotea katika uzushi wao, na Mungu akaacha wakampa Yesu utukufu, wakampa sifa za ndege na wanyama. Jamani, sifa ni kitu ambayo kinaisha. Ukisifu kitambaa hiki ni kizuri, au useme kitu hiki ni kizuri, zile ni sifa. Lakini utukufu, unapomtukuza Mungu ni kama umemwabudu. Na ndio maana Freemason ukisema Yesu atukuzwe hawezi, lakini watasema mbona Yesu asiwe? Na ndio maana makanisa mengi watu wamechanganyikiwa sana, hawamjui yeye ambaye wanamwabudu. Maandiko yanasema kama Mungu aliwaacha wakavunjana heshima wenyewe kwa wenyewe wakaanza kupigana. Kitabu cha Yohana Mtakatifu 12:15 ya kwamba inasema ya kwamba wakati Yesu alipanda mwanapunda, hapo ndipo wanafunzi pia wako wanajua ya kwamba Yesu inafaa tukuzwe. Alipotukuzwa akasema ukweli, hata nabii Isaya aliandikwa ya kwamba aweze kutukuzwa. Dunia mzima watu wengi wamejifunza mambo sana kutoka kule Roma, na ndio maana wamepotea kuhusu mambo ya wazungu, wanaabudu wazungu vile wazungu wanasema. Watu hawana muda ya kuweza kuchambua maandiko. Lakini kama watu wangechambua maandiko na kujua maandiko, hakika dunia mzima watu wangekombolewa na watu wangemjua Mungu wao, na dunia mzima ingekuwa na uhai, watu wangekuwa na uhai pamoja na upendo. Nikirudi katika maandiko ya ubatizo, watu wengi wanapata kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Jamani, sio hivyo. Kitabu cha Mathayo 28:18 hiyo inasema namna gani? Inasema kwamba Yesu akaambia wanafunzi wake, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina, kumaanisha Baba ana jina. Ukisoma Yohana 14 kuanzia pale mstari wa 6, Yesu anasema ya kwamba yeye ndio Baba na hakuna baba mwingine ila yeye tu ndio Baba. Akasema ya kwamba Baba yuko ndani yangu na mimi niko ndani ya Baba, kumaanisha huyu ni mtu mmoja. Tomaso akamwambia, Bwana, tuonyeshe Baba, imetutosha. Lakini Yesu akamwambia, amsadiki mimi ndiye Baba. Ya kwamba kama msadiki, amini kwa kazi ambayo naifanya hii. Kwa sababu Yesu akajitambulisha ndiye Baba. Kitabu cha Isaya 9:6 inasema, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele. Tunamwabudu Mungu mwenye nguvu ni Yesu Kristo Mnazareti. Na ubatizo ndio wokovu. Jamani wachungaji mnayeapisha watu, wacheni kuapisha watu ya kwamba mimi mwenye dhambi, mimi mwenye nini. Hapana. Katika kitabu cha Marko 16:16 nasema, aminie na kubatizwa ameokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na sasa ishara na miujiza itafuatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, wataekea wagonjwa mikono nao wagonjwa watapata afya. Ukisoma kitabu cha Petero wa kwanza 3 mstari wa 20 nasema ya kwamba Yesu aliendea waliokuwa kifungoni, maana wakati Nuhu alipokuwa akihubiri ubatizo watu wengi walikataa. Na alipofanya ubatizo watu 8 tu ndio waliokoka kwa maji. Mfano wa mambo haya yote ni ubatizo. Na hiyo ninatuokoa sisi wakati wa sasa. Na kitabu cha Matendo ya Mitume 2:37 inasema ya kwamba Petro anaanza kubatiza. Yesu hakubatiza. Petro ameanza kubatiza sasa. Alipoambiwa batiza kwa jina la Baba, akaenda akaambia watu, tubuni na mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo Mnazareti, mpate ondoleo la dhambi zenu. Kwa maana ahadi hii ilikuwa kwa ajili yenu na watoto wenu na watu wote walio mbali, ambaye Bwana Mungu atawaita wamjie. Lakini wengi waligairi, lakini wanaume wakaongezeka wakabatizwa mahali pale, ishara ikafuatana nao. Petro akarudia katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10:46 akauliza, ni nani atazuia watu hao waweze kupokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Petro akaamuru wale watu wabatizwe kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo Nazareti, wakapata ondoleo la dhambi zao. Wakamsihi Petro, ukae pamoja nasi. Ukisoma Wagalatia 3:27 inasema ya kwamba waliobatizwa kwa jina la Yesu wamemvaa Yesu. Hakuna Myunani, hakuna Mgiriki, hakuna mtumwa wala mtu huru, hakuna mke wala mtu mume, wote wamekuwa sawa pamoja na Yesu Kristo Mnazareti. Pia Musa anabatiza watu kwa jina la Yesu Kristo.
Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza mstari wa 10 pale, Yesu alifatana na kina Musa na Musa akabatiza watu kwa hilo jina la Bwana wetu Yesu Kristo Mnazareti. Na Matendo ya Mitume 19, Paulo aliuliza watu, je, mlipobatizwa mkapokea kwa mliamini? Wakamjibu la. Hata kuweza kusikia kuna Roho Mtakatifu hatukusikia, hata kuona hatukuona kuna Roho Mtakatifu. Paulo akauliza, mlipata ubatizo namna gani? Wakasema ubatizo wa Yohana. Paulo akamwambia kwamba Yohana alibatiza watu kwa jina kwa ubatizo wa toba, lakini akaambia watu wamwamini anayekuja nyuma yake, yani Yesu. Paulo akarudisha kwa maji akawabatiza kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo Mnazareti. Kwa sababu pale Yesu hakuwa amekuja mara ya kwanza. Wakati Yesu alikuja, wakaanza kubatiza watu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ukisoma Matendo ya Mitume 8 pale mstari wa 9, unapata kwamba Filipo anateremka kwenda Samaria. Anapatana na watu kadha wa kadha mahali pale. Akaanza kuhubiri kuhusu habari za Yesu akifanya miujiza. Na kulikuwa mtu mmoja Simoni mchawi, alikuwa watu wamemzoea na wamemwamini katika uchawi wake. Wakati Filipo alipoamini ubatizo wa Yesu Kristo Nazareti, watu wakabatizwa kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti. Lakini Simoni naye alipokea ubatizo hiyo, lakini alikuwa anataka kwa sababu ya pesa. Wakati Petero alisikia Samaria imepokea neno la Bwana, Samaria wakateremka mahali pale, wakaenda wakaekea watu mikono, wakiwekea watu mikono kwa jina la Bwana Yesu. Maana Filipo alikuwa amebatizwa kwa jina la Yesu, lakini Roho Mtakatifu hakuwa amewashukia. Wakati Simoni alipoona nguvu zile za uweza, akaambia Petero awapatie pesa ili wampatie uwezo huo. Petero akamkemea akamwambia kwamba kipawa cha Mungu hakiji kwa pesa tu, bali kwa Roho Mtakatifu. Wapendwa, ubatizo ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lakini dunia mzima walipotea. Kwa nini utapata katika nakala yangu ya part 2, kwa nini Yesu akaitwa Bwana? Kwa nini Yesu akaitwa Mwana? Kwa nini Yesu akaitwa Roho Mtakatifu? Kwa nini Yesu akaitwa majina haya yote? Dunia mzima wanamuomba Yesu kwa title, hawamuombi Yesu kwa jina lake. Amen.
Majina yako.
Kwa majina yangu naitwa Apostle Elisha Ochido Eboso. Kanisa liko pale Bungoma. Bungoma ukiteremka pale, ukienda pale mahali na Asinga, linapatikana mahali pale karibu na Msukoma, tunapatikana mahali pale kanisa letu. Karibuni kujifunza mengi.
Labda kuna mtu anataka kupigia simu.
Namba yangu ya simu ni 07 69 90 25 04.
YouTube.
69 90 25 04.
YouTube unaitwa nani?
Apostle Elisha.
Instagram ama uko Instagram? TikTok?
Apostle Elisha tu.
Facebook?
Apostle Elisha.
Thank you.